Mambo matano ambayo yanaweza kukusaidia kuelewa ya kwamba sasa ni muda sahihi wa kuweza kuingia katika ndoa. Ni mambo matano ambayo nitapenda leo tuweze kujifunza. Jambo la kwanza ambalo linaweza likakusaidia kuelewa ya kwamba sasa ni muda sahihi wa kuweza kuingia katika ndoa. Jambo la kwanza ni uaminifu. Uaminifu, uaminifu. Uaminifu unahitajika kwa kijana wa kiume. Anapokuwa anahitaji kuoa ni lazima agundue ya kwamba yeye ni mwaminifu, nikimaanisha ya kwamba kama kuna vipindi ambavyo alivipitia ambavyo havikuwa vizuri, aidha alikuwa mwasherati, alikuwa mzinzi na alikuwa na tabia yoyote ile ambayo ilikuwa haionyeshi uaminifu na uadilifu kwake yeye binafsi pamoja na kwa Mungu. Kipindi hiki anapaswa kuwa mwaminifu, na hii itakuwa ni dalili ya pekee mno anapokuwa anajigundua ya kwamba kwa kweli kwa sasa nimekuwa mwaminifu kwa kiasi cha kumpendeza Mungu. Hivyo basi anaweza akaona ya kwamba anayo sifa sasa ya kuingia katika ndoa, kwa sababu ndoa ni takatifu. Ndoa ni takatifu na inahitaji utakatifu wake utunzwe mnapokuwa kwenye ndoa kati ya mume na mke. Na kwa hiyo Biblia pia inaandika katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 na ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, lakini uasherati usitaje kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Kwa hiyo uasherati usitajwe kwako, usitajwe kamwe. Kama ulikuwa na tabia ya uasherati hapo nyuma, sasa uaminifu, unapokuwa mwaminifu itakusaidia kukoma katika tabia hii ambayo umekuwa nayo hapo awali. Lakini pia katika kitabu cha Waebrania, sura ile ya 13 na ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, iheshimiwe na watu wote, na maradhi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia. Kwa hiyo unapokuwa unaingia kwenye ndoa na tabia hizi, mara nyingi huwa zinaendelea. Kwa namna hiyo unahitajika kuwa mwaminifu kabla hujaingia kwenye ndoa, kwa sababu kama utaingia kwenye ndoa na bado ukaendelea na hizo tabia za kukosa uaminifu, Biblia inatuambia kwamba kwa kweli rafiki, utahukumiwa. Mungu atakuhukumu kwa sababu yeye ndiye mwasisi wa ndoa. Kwa namna hiyo, kijana ambaye anatamani kufahamu ni muda upi sahihi wa kuingia kwenye ndoa, jambo la kwanza ni lazima awe mwaminifu yeye binafsi kwa tabia na kwa mwili wake, lakini pia awe mwaminifu kwa Mungu kwa kutii maelekezo na taratibu za Mungu kuhusu maisha ya ndoa. Lakini pia jambo la pili ambalo litaonyesha ya kwamba sasa ni muda sahihi wa huyu kijana wa kiume kuoa ama kuingia kwenye ndoa. Jambo la pili ni ukomavu wa akili na ukomavu wa kiroho. Tunahitaji vijana ambao watakuwa wamekomaa kiakili, lakini sio hivyo tu, watakao kuwa wamekomaa kiroho, wanaoweza kung'amua mambo magumu na kuonekana kuwa rahisi na kwa namna hiyo itaweza kuwasaidia katika maisha yao ya unyumba. Lakini kwa namna hiyo ukomavu wa kiakili na kiroho unahitajika, na hii inaweza kukusaidia kuweza kufahamu, kuwa na ufahamu sahihi juu ya ndoa, maelekezo yake, kusudi la ndoa, malengo ya ndoa, na mwasisi wa ndoa alianzisha ndoa akiwa anakusudia nini. Kwa hiyo kijana kabla hajaingia kwenye ndoa, anapaswa kuweza kuelewa kusudi na lengo la ndoa. Anapaswa kuelewa na mwasisi wa ndoa alikusudia nini. Kwa hiyo anapaswa kujifunza na kufahamu kwa kina zaidi Makusudi na mapenzi ya Mungu kwa kuanzisha taasisi hii ya ndoa, ndipo aweze kuingia kwenye ndoa. Anapokuwa ameweza kufanya hili na akaona ya kwamba amelikamilisha, hivyo basi itamuonyesha ya kuwa yeye pia anayo sifa na ni wakati sahihi kabisa wa yeye kuingia katika ndoa. Lakini jambo la tatu, lazima fahamu wajibu, kwa sababu ndoa inao wajibu. Kwa namna hiyo, kijana huyu ambaye anatamani kuingia kwenye ndoa ama anatamani kuoa anapaswa kufahamu wajibu wa ndoa. Ndoa inao wajibu, ukiachana tu na mambo ambayo yanaweza akawa ni furaha kama tendo la ndoa na mambo mengine, lakini bado kuna wajibu wake, kuna wajibu wake. Kwa namna hiyo, kijana katika hili anapaswa kuelewa yeye mwenyewe kabla hajaingia kwenye ndoa, ana uwezo wa kujihudumia yeye binafsi, kununua mavazi kwa fedha yake, kununua chakula kwa fedha yake, lakini pia kuwa na kuweza kumudu gharama za matibabu nyakati ambapo anaweza akawa mgonjwa. Kwa hiyo hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo vinaweza vikakuonyesha kwamba sasa unaweza kuingia kwenye ndoa. Lakini pia uwe na uwezo pia, kama utakuwa umepanga, basi uwe na uwezo wa kumudu gharama za pango. Hizi itakuwa ni jambo la pekee mno, kwa sababu ndoa inao wajibu, na kwa kufanya hivi kama kijana atakuwa amefikia hali hii ya yeye mwenyewe kuweza kujihudumia katika mavazi yake, katika chakula chake, katika matibabu, lakini pia kuweza kugharamikia pango kama amepanga, basi hii ni dalili ya kukuonyesha ya kwamba huu ni wakati sahihi wa kuweza kuoa. Lakini jambo la nne ni lazima uwe na mtu sahihi. Uwe na mtu sahihi, nikimaanisha huyo ambaye unaenda kumuoa, unayetamani awe mwenzi wako wa maisha, awe ni mtu sahihi, mwenye akili timamu na ambaye amekomaa kiakili, aliyekomaa kiroho pia, kwa sababu katika ndoa kuna changamoto ambazo zinaweza zikawepo. Si nyakati zote mtakuwa ni furaha, si nyakati zote kutakuwepo na raha. Kuna nyakati mambo magumu yanaweza yakatokea ambayo yanaweza yakaumiza mioyo yenu. Kwa namna hiyo, anahitajika mtu sahihi katikati ya magumu ambayo yanakuwepo ama yanayoonekana ndani ya familia, aweze kung'amua, aweze kukutia moyo na aweze kukusaidia namna jinsi ambavyo mnaweza mkasafiri wote kwa pamoja. Anahitajika mtu sahihi ambaye anaweza akasimama katika upande wako na ambaye anaweza kuona fursa katikati ya changamoto. Si changamoto inapokuwa inatokea yeye anaweza akaamua kukimbia. Huyo atakuwa bado hajakomaa kiakili, lakini pia hajakomaa kiroho, kwa maana ya kutoelewa nani mwasisi wa ndoa na maelekezo ya ndoa yalikuwepo. Kwa hiyo kijana anapohitaji kuoa anapaswa awe na mtu sahihi, na kuwa na mtu sahihi hii itaweza kumsaidia kijana huyu wa kiume kujua kwamba huu ni wakati sasa sahihi wa yeye kuweza kuoa. Biblia katika kitabu cha Mithali sura ile ya Mithali sura ile ya 12 na ule mstari wa 4, Biblia inasema, mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mifupa mwake. Mwanamke mwema, anahitajika mwanamke mwema, mwanamke mwema, anahitajika mwanamke mwema, mwanamke mwema ambaye atakuwa ni taji, atakuwa ni tunu kwa mme wake. Lakini pia ukisalia katika kitabu cha Mithali sura ile ya Mithali 31, Mithali 31 na ule mstari wa 10, tunaona pia maneno hapa yanaandikwa mazuri. Mithali 31 na ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Mstari wa 11, moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Mstari wa 12, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Mwanamke huyo ambaye ni sahihi, yeye humtendea mema mume wake katika siku zote za maisha yake. Kwa hiyo Unapokuwa umepata huyu mtu mwenye tabia hii ambaye una uhakika ya kwamba atakutendea mema katika maisha yako yote, ujue ya kwamba huo ndio muda sahihi pia wa wewe kuweza kuoa. Lakini pia jambo la mwisho ambalo ni jambo la tano, kijana wa kiume unapohitaji kuoa na unatamani kujua upi ni wakati sahihi, jambo jingine ambalo mara nyingi linakuwa linapuuzwa sana na watu ni hili: uwe unajua kupika. Ndiyo, namaanisha uwe unajua kupika. Uwe unajua kupika, tena ujue kupika vizuri, chakula chenye lishe na chenye afya, na utambue kipi ni chakula bora kwa ajili ya afya yako na kwa ajili ya familia yako, kwa sababu familia inahitaji kupata chakula bora na chakula ambacho kitakuwa na manufaa kwa ajili ya afya za familia yako. Kwa namna hiyo, wewe kama baba wa familia unapaswa kugundua ya kwamba sasa nina uwezo wa kupika vyakula vizuri, ili kukuonyesha ya kwamba ndio ninahitaji sasa kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Kuna nyakati si zote mama anaweza kawa jikoni. Kuna nyakati ambazo wewe pia utahitajika kwa ajili ya kupika chakula kizuri kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mama na kwa ajili ya watoto kama Mungu atakuwa amewabariki. Kwa namna hiyo basi inakupasa kuanza kuacha kwenda migahawani, kula chips na vyakula vingine ambavyo havitii afya mwili. Na katika kupika kunapaswa kuandaa vyakula vizuri, hasa kiwemo chakula cha nafaka nzima ambayo haijakobolewa kwa ajili ya afya ya familia yako. Na haya matano ukiyazingatia na ukayaona ya kwamba kwako yapo yanafiti kabisa, ujue ya kwamba huu ndio wakati sahihi wa wewe kuweza kuingia katika ndoa. Kumbuka ya kuwa usiharakishe. Usiharakishe kwa sababu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Na hii ni kwa sababu ndoa ni shule endelevu ambayo haina kikomo, na kikomo chake tu ni mpaka pale ambapo pengine mtakuwa mmelala usingizi wa mauti. La sivyo, unahitaji umakini na unahitaji kukaa na kutafakari yupi ni mtu sahihi, uaminifu wako uweze kujipima, lakini pia wajibu wako one ya kwamba sasa unao wajibu wa kuweza kujihudumia na kuhudumia mwenzio kama utaweza kufanikiwa kuingia. Ni lazima uanze kwanza kujihudumia wewe mwenyewe, lakini pia inahitajika kukomaa kiakili na kiroho. Lazima ujue mapenzi na kusudi la Mungu ambaye ni mwasisi wa ndoa. Mungu alikuwa na kusudi lipi na maelekezo ya ndoa ambayo yanapatikana katika neno la Mungu. Lakini pia unapaswa kuelewa, unapaswa kuwa na mtu sahihi ambaye atakusaidia katika familia yako hiyo mpya ambayo unaenda kuanzisha. Lakini pia ufahamu kupika chakula kizuri bora chenye afya kwa ajili ya familia yako. Na kwa kufanya hivyo usisahau ya kwamba hakuna kuwahi wala kuchelewa. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kila jambo lazima liende kwa utaratibu na kwa wakati sahihi ili kuweza kulifanikisha. Mungu aweze kukubariki kijana ambaye unatamani kuingia katika ndoa. Na imani mambo haya matano yanaweza yakakusaidia. Naamini ya kwamba yapo mambo mengi ambayo unaweza ukaendelea kujifunza na hatimaye kujua ya kwamba ni wakati upi sahihi wa wewe kuingia katika ndoa. Mungu akubariki na kujalie unapokuwa unakusudia kuingia katika jambo hili takatifu ambalo Mungu mwenyewe ndiye alilianzisha, na natamani watoto wake waweze kufurahia ndoa ambayo yeye alianzisha ya mme na mke mmoja. Mungu akubariki.